Bashumika, figo zote zimefeli, ana shida ya presha, macho, kisukari na upungufu wa damu. Mkazi wa Nyansaka, miaka 44.
Niangalie. Niangalie mimi. Mighty name of Jesus. In Jesus' name. Baba, naomba msamaha kwa niaba yake. Naomba umguse Baba, apokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yaani miguu imeshavimba yote. Mwamshe. Sasa taratibu, taratibu. Niangalie mimi. Sema asante Yesu.
Asante.
Haya, tembea sasa hivi. Tembea. Tembea, tembea, tembea. Mpe Mungu sifa.
Shangilie Mungu, mrudishie Mungu sifa na utukufu.
Rudi mama yangu. Tembea tena. Simama hapo. Unasikia aje hapa?
Nasikia wepesi.
Ulikuwa unatembeaje wakati unakuja?
Kulikuwa kuna uzito, yani nikitembea muda mfupi natakiwa nipumzike.
Tembea mpaka kwenye kiti changu kakae. Tuone kama utapumzika. Nenda kwenye kiti pale. Utamkuta mtume pale, mtume mwingine amebaki.
Mrudishie Mungu sifa na utukufu kwa uweza, ishara, maajabu kupitia kwa mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mpapi. Mama anakwenda madhabahuni kukaa.
Kwanza simama hapo niangalie. Ulikuwa unaweza kupanda hapo dada ulipokuja?
Nilikuwa siwezi kupanda ngazi.
Alikuwa hawezi.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Lakini umesikia ka somo ka leo? Umesikia somo la leo?
Ndio.
Mwinjilisti alichohubiri umekisikia?
Ndio.
Kimekugusa kijakugusa?
Imenigusa.
Kimekugusaje? Tufundishe tena, wewe ndio mtume kako. Mpe maiki. Mpe maiki.
Sema ashikilie.
Kimekugusaje? Tufundishe. Kwa nini unasema kimekugusa? Labda tutaelewa na sisi wengine. Aha. Kwa sababu kila kazi anayofanya Yesu ina somo la mwingine. Kwa nini unasema imekugusa? Somo limekugusaje?
Yaani nini kimekufundisha katika somo hili?
Anasema limemgusa. Sasa limekugusaje? Usilie. Shuka, acha mic yangu. Somo limemgusa kwa sababu nimekumbuka, nimemulika hapo jana leo. Wewe ulikuja hapa uweze kutembea kama siku ulikuja kama umeshikiliwa miaka ya nyuma. Figo zishaharibika, kila kitu kishaharibika. Ukasema unafanya kwenye madini, si ni bosi wapi huko? Ukapona. Ukapona ukaenda. Ukakaa, nikamwambia wanakutandika na nyumbani kwako, ukalia sasa mwacha Mungu hapa. Ukaenda.
Hao waliokuwa hapo warudi.
Unapanda na kazi nimeshaacha kama nakumbuka kwenye madini. Ukapanda ndege unatoka unashuka Iringa kwenda kwenye migodi huko, wakakupiga tena, ukakimbizwa hospitali. Kupima wanamwambia hawezi kusimama na figo zishaharibika na nini. Wakanipigia daktari nataka si wamtoboe na nini. Nikamwambia mwachie, namwambia daduka pande ndege aende kazini. Huyu hapa mama.
Shangilie Mungu aliye hai.
Yuko wapi dada? Kweli sio kweli?
Kweli?
Kweli.
Yuko wodini, daktari ameshachanganyikiwa kwamba ndege haiwezi kumpakia kwa sababu hawezi kusimama na figo zote zimeshaharibika na nini. Huyu akaamka, ilikuwa kama saa ngapi usiku nampigia?
Ilikuwa usiku lakini sikumbuki muda.
Mwa msamee na Mama Lina nikatoa na mkono kukusikiliza wewe. Nahangaika na wewe. Anasema dokta umesema hawezi na kweli hawezi kusimama au nini. Naambia waambie madokta, afu sikia kuchekesha. Anayesema mimi na form 4 F ya umwani. Naambia waambie madaktari hawawezi kitu hapo. Waambie mimi nimeshakuja wakuachie na upande ndege asubuhi. Mgonjwa akaona anaweka kitandani, anaanza kutembea wodini, dokta akabaki ameshika vichwa, pima waone figo tena nini, akapanda ndege kwenda. Hajawahi kuonekana. Sasa wamempiga tena. Anauliza mtuma abayo. Boji. Join. Sasa ni hata mimi. Kwani hatuogopi? Umesema somo la leo. Mtu ambaye dada yangu mfike sehemu muogope, alafu yaani muwe na hofu. Maisha, hebu maji mtu anayebishana na madaktari. Kumbuka Jetu yupo Jetu. Nimemwona Jetu. Kumbuka kesi kama ya huyu. Wanamwambia mtoto wake kwamba hawezi kupona CF. Kwamba huyu mtoto apeleke labda India, figo moja zote zimeshaharibika. Nikakuta huyu analia. Sasa daktari akanihesabu. Wakamwambia mama, huyu ni nani? Akamwambia ni mtume. Wakaniangalia. Kumbe mtume yumo ndani, yuko juu ni box. Niliwa mtoto yuko na madripu, mashaka ti ti, wanasema kama ni kumwaisha apande ndege ya saizi. Mama anatafuta vya kuuza. Je, tunamjua tena hapo mshasha ameshakasirika, anatoa macho kama fundi saa. Nikamwambia natoka hapa kabla sijashuka ngazi, huyu mtoto ataanza kutikisika na ataanza kuongea, alafu hamna cha India. Ila tena nikamwambia huyu mtoto Mungu anasema umwangalie kama yai, miaka ijayo atatisha dunia. Muulize mama, nikwambia hivyo? Hapana. Kweli sio kweli? Wewe sasa naangalia naye niambia mtu daktari anamwambia mashine mtoto yani amenyoka hawezi kujitikisa. Nashuka ngazi, eti mtoto anaanza kutikisa mkono. Naingia kwenye gari, mtoto anainua kichwa. Halo? Nawasha ngoma kuja Kiseke. Mtoto anaamka, daktari akamsha mikono, haiwezekani. Sasa angalia saizi ndiye ameongoza dunia nzima, mtoto wa kwanza. Dunia dunia,
Shangilie Mungu.
Zima.
sijasema Kiseke na vikundi vyenu. Mimi naongelea dunia.
Zima.
Ameongoza shule baba, tuambie ameongoza wapi?
Alikuwa anasoma Isamilo International School.
Amekuwa ngapi?
Ameongoza dunia nzima.
Hamna vya mwambie mwenzako hamna vya Rushoke. Mwambie mwenzako hamna vya Rushoke. Hamna vya Mwarabu. Hamna vya Karigarigo. Kakurura. Yesu amesimama dunia nzima.
Amina.
Na saizi yuko anachochea tu waliyesema anakufa muda wote. Miaka mingapi amepona?
Sasa ana miaka 4 amepona.
Na Bulaya anacheza ni Bulaya alikale mtoto wake kama mwisho. Sasa nataka niwaambie, hamjui maana ya neno, na mtu wa Mungu usimkwaze hata siku hii. Akisema nimefunga, amefunga, amefungua, amefungua. Hamjui neno.
Shangilie Mungu. Anaitwa Godrick Joseph, roho ya kupoteza.
Mama kaka, ile mimi. Hey! Nakupa uzima. Baba, msamaha. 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 In Jesus name. Sikiliza. Binya maumivu hayo, tafuta. Sikuweza kugusa. Eh? Sikuweza kugusa.
Kwa imevimba inakuwa ngumu tumbo.
Imekuwa tumbo gumu, tumbo zimeshaharibika kwa sababu tumbo ni gumu. Binya saizi tumbo. Usione huruma. Marota Bugando njoo. Bugando Seketure nyanuka. Mabingwa madigiri mmeyapatia madhabahu hii. Ubingwa mmeupatia madhabahu hii. Kuja nyinyi mfanye kazi wote huko.
Pale wakati anakuja hapa anapitia.
Bugando changamka, changamka, changamka wote. Kuja hapa. Unasikia nini hapa?
Tumbo limekuwa laini.
Shangilie Mungu wa madhabahu ya Mtume Paulo.
Madaktari Bugando njoo hapa. Haya na daktari mwingine sasa anabagua Bugando. Haya na mwingine. Hebu nenda mkamwoje dada yenu. Hebu kwanza niulize madaktari, samahani. Kama mtu figo zimeshafeli, si ndio? Na nyinyi mmeprove, mnamwona alikuwa ameshafanana, angalia miguu.
Unaona? Sasa ndio maana alikuwa hawezi kuguswa wala hataki, ndio maana alikuwa atembezwa hivyo. Ndio mpaka hapo. Sasa inawezekanaje na anaweza kupiga tena tumbo?
Tulia.
Hamna majibu. Mtasoma tu, hamna elimu ya juu ya Yesu. Ila kwa moja ni nakusi omba sana. Unajua Mungu anasema hivi, mtu akisha kumjua Bwana na kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi wake, kama akinaswa tena hali yake inakuwa mbaya zaidi kuliko mwanzo. Ni heri asingemjua Kristo kuliko kumjua tena akamwacha, kwa sababu inatukia kwao kwamba mbwa amearudia matapishi yake na nguruwe aliyeoshwa anaenda kwenye matope. Sasa kwa wewe ambaye umeona maajabu makubwa ya namna hiyo ukamweka Mungu mbali, na hapa nimekugusa, Mungu akajua nimeomba msamaha, lakini nakuomba tena na wewe sali zaidi, mlilie Mungu zaidi. Tuko pamoja. In Jesus name. Tembea tena hapo sikie.
Shangilia Mungu. Dada Modesta anadundika sasa, anatabasamu.
Tuongeze makofi zaidi.
Shangilia Mungu kupitia mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Dada Modesta anatembea.
Haya mama, nenda ukae, mtumikie Mungu katika roho na kweli. Shida yako nini mama?
Anaitwa Agripina Daudi, shida ya presha kupanda, uti wa mgongo, uchumi mgumu, madeni, ganzi kwenye mikono na miguu. Ni mkazi wa Arusha. Huyo anaitwa Georgina Bishanga, sauti haitoki, kikohozi kikavu, vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto na sukari. Mkazi wa Karagwe.
Inama mama. Inama, usiogope. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Umetokea Arusha sehemu gani?
Nimetokea Arusha mjini. Hapa nimekuja na watoto wangu, wamenialika hapa.
Wako wapi?
Wako
Watoto wa mama.
Kabosi, mawe maski. Sasa mnacheka nini? Kwani Yesu kwenye mitume zachagua na ndugu zake? Lazima kanimanjo kawemo. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako na matendo yako makuu katika jina la Yesu akubariki. Pokea. Asante Mtakatifu.
Nenda kwa hii pale mkula ndani na
Baba, achilia mwanga na nuru kwa jina la Yesu. Mwamshe mama, mwamshe baba. Mwamshe baba. Angalia. Achia sauti yake. In Jesus name. Achia. Mwamshe. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Achama niangalie. Asante Roho Mtakatifu.
Georgina Bishanga, sauti ilikuwa haitoki kabisa, vidonda vya tumbo,
Sema asante Yesu. Baba nakushukuru.
miguu kuwaka moto na kisukari.
Bye bye. Bye bye in Jesus name. Simama. Nyosha mkono hivi. Jesus name. Niangalie mimi.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.